Karibuni katika kipindi chetu hichi cha Elimika na Mitandao. Elimika na Mtandao ni kipindi ambacho kinakuletea mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na elimu ya kijamii, ambayo hasa hususan leo tunakuja na jinsi gani ambavyo mtu unaweza ukajilinda na kuwa msafi katika mitandao ya kijamii. Tumeona watu wengi ambao wamekuwa wakipata surprise katika peji zao za mitandao ya kijamii. Unakuta ghafla tu mtandao wake unaanza kupost peji za ngono na vitu kama hivyo, picha chafu ambazo inapelekea watu wake, marafiki zake ambao wanafuatana katika peji hizo kushangazwa, na hata yeye anakuwa hana taarifa ni jinsi gani ambavyo mtandao wake au peji yake, akaunti yake imekuwa imeingiliwa, imedukuliwa na kuwekwa picha kama hizo. Sasa tunatakiwa kabla ya kujua jinsi gani unaweza ukajilinda, lakini basi tuangalie ni matatizo gani ambayo hasa ya kimtandao ambayo ni tunasema ni internet hygiene, ni usafi wa kimtandao ambao unatakiwa kila mtu awe nao, kwa sababu ni usafi ambao Profesa Yahya Msangi anasema huu ni usafi kama vile usafi wa mwili, kama vile kupiga mswaki au kujisafisha, kukoga na vitu kama hivyo. Dr. Yahya Msangi anazungumza matatizo ambayo yapo katika mtandao wa kijamii ambayo tunatakiwa tujue uchafu huo na ili tuweze kujilinda ni phishing. Phishing ni kitendo cha mtu kujifanya kama ni wewe alafu akaanza kushambulia wengine, kushambulia watu wako wote ambao wanakufollow mtandaoni na kuwashambulia na watu wakawa wanaamini kwamba ni wewe, kumbe si wewe. Kuna kitendo kingine cha mtu kuweza kutengeneza software inayoweza kuzuia wengine kutumia kifaa chako kama vile kompyuta au simu yako, unaweza ukashindwa kabisa kuitumia na wao wakakuingilia katika mtandao wako na kukulazimisha wewe kutoa pesa kiasi fulani ili waweze kukufungulia, kwa sababu unakuwa hauna access kabisa ya page yako au ya kompyuta yako au ya simu yako tena. Alafu kuna identity theft. Huu ni uhalifu wa kuiba taarifa za siri za mtu, mfano akaunti yako na vitu kama hivyo, au taarifa zako za bima, na mtu kuweza kutumia hata bima yako kupata huduma sehemu mbalimbali katika kutumia wizi huo wa identity theft. Alafu kuna utaalamu mwingine wa utengenezaji wa software ambayo kuweza yenye kuweza kuiba data au kuharibu vifaa vya wengine, mfano kuharibu kompyuta yako isifanye kazi tena na vitu kama hivyo. Alafu kuna cyber stalking. Cyber stalking ni kitendo cha mtu kumfuatilia mtu masaa 24, 24/7, mtu akawa anakufuatilia hata ukiwa katika sehemu za faragha, anaweza kukufuatilia na kukuona unafanya nini. Kuna cyberbullying. Cyberbullying ni huo sasa ni ubabe wa kimtandao kama ubabe mwingine ambao wa physical, lakini huko ubabe wa kimtandao ambao mtu anakuwa mbabe kimtandao. Kuna then kuna hacking. Hacking ni udukuzi. Kuna watu ni wataalamu wa kudukua. Kuna kudukua. Kazi hii ni ya kuiba password, kuiba email za watu wengine, na nadhani mnakumbuka katika kipindi cha nyuma kulikuwa kuna skendo hizo za hasa katika masuala ya kisiasa za mataifa makubwa kabisa ambao wamekuwa wakiface jambo kama hilo. Kwa hiyo si jambo la mchezo mchezo, kwa sababu hata mataifa makubwa yenye teknoloji kubwa, lakini bado wanakutana na adha kama hizo. Then kuna kuhujumu kompyuta. Kwa mfano, labda umempelekea fundi ya kutengenezea kompyuta yako, basi anatumia nafasi ile kuhujumu kompyuta yako au kuhujumu simu yako kwa kuangalia vitu ambavyo ilikuwa ni siri. Kuna hii inaitwa cyber Espionage ni kutumia mtandao kufanikisha ujasusi. Hii ni mtu au kikundi cha watu wanatumia mitandao katika kufanya uhalifu huo wa kijasusi. Then kuna bank fraud. Hii ni masuala ya wizi wa kimtandao wa kibenki ambao kama mnaofahamu sasa hivi benki takriban zote zina application ambao wateja wanafanya transaction online, wanafanya huduma, wanafanya miamala online, wanaweka, wanatoa, wanafanya mambo chungu mzima. Kwa hiyo wizi huo nao pia vile vile upo. Kuna cyber terrorism ambao ni janga nao la kidunia, ni kutenda ugaidi kwa kutumia mitandao, mfano kujifunza au kufundisha kutengeneza silaha za hatari na kulipa katika njia ambazo za kisiri. Then kuna online child abuse. Hii nayo vile vile ni janga kubwa katika jamii yetu, na si janga la Ulaya peke yake, lakini hata huko nyumbani janga kama hili inawezekana kabisa lipo. Hii ni online child abuse ni tunajua watoto wetu sasa hivi katika umri mdogo sana wanatumia simu, wanatumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ambayo watu wahalifu hutumia kunajisi watoto katika mitandao na kuwataka wavue nguo, wabaki utupu, kuonyesha watoto utupu wao na vitu kama hivyo. Na haya, hili ni janga kubwa ambalo ni muhimu sana kuwa makini kwa wazazi, hasa unapokuwa umewapa access ya kutumia vifaa hivi vya electronic. Kuna email scam. Hizi ni zile email unapata. Kwa mfano hizi email wengi wetu nadhani tumekushapata hizi email ambazo mtu anakuambia mimi naitwa fulani, anataja surname kubwa ya tajiri au ya rais ya whatever, na kusema kwamba na kiasi kikubwa cha pesa nataka kutransfer kwenye akaunti yako. Kwa hiyo anakuomba atransfer kiasi fulani and then alafu mtagawana vitu kama hivyo. Then kuna matumizi ya vile vile ya cryptocurrency ambazo wahalifu wanaweza kuingilia katika mifumo ambao ni mfumo mpya wa kipesa, lakini bado wahalifu wako more advanced katika technology. Vile vile wanaweza akaingia katika mifumo hiyo kwa wale ambao wanatumia sasa hivi huo mfumo. Kuna mambo, kuna uchafu mwingine wa nani ndio kama huo ambapo mtu tumesema pornographic ni uhalifu unahusisha picha na video za ngono na nyingine ambao watu wengine hufanya kuwa ni biashara au wana enjoy tu kuposti katika mitandao kwenye accounts za watu na vitu kama hivyo. Then kuna credit card theft, wizi unaolenga kadi na mashini za ATM. Tuwe makini sana katika matumizi ya hizi kadi za kibenki, lakini vile vile tunapokwenda kutumia ATM machine kuwa makini kuhakikisha kuwa sehemu zile vile vile si salama ikiwa hauko makini. Makala ijayo tutakuletea mbinu sasa za kufanya nini ufanye ili uweze kujilinda na uweze kufanya hii internet au cyberhygiene ambayo utakuwa salama na utajilinda wewe mwenyewe na utalinda mali zako, utalinda data zako, utalinda familia yako vile vile. Kama ulivyoona kuna hili wimbi la child abuse ambao watoto wetu wengi hatuna namna nyingine. Sasa hivi wengi wanatumia simu janja na vitu kama hivyo, kompyuta kwa ajili ya kusoma na vitu vingine, lakini bado wana access na internet. Kwa hiyo wana uwezo wa kucommunicate na watu mbalimbali duniani na kukutana na adha kama hizo. Hadi wakati mwingine tena katika kipindi chetu cha pili ambacho tutakuletea sasa mbinu mbadala na uelewa zaidi wa kuweza jinsi gani unaweza kujilinda na adha hii ya dunia ambayo sasa hivi hamna jinsi ya kuiepuka kwa sababu ni digital world na Sisi wote tunatumia katika maisha yetu ya kila siku. Hakuna kitu kinakwenda bila kutumia mitandao, bila kutumia internet. Mimi ni G-Family Nsangu Kaguta kutoka Wabongo Ughaibuni Media. Kwa wale ambao wanaendelea kufuatilia, usikose ku subscribe, ku like, comment and share. Unapo comment unatupa changamoto, tunaelewa nini tunafanya, na kama unapenda basi utatufahamisha nini unataka kujua katika dunia hii ya mtandao. Hadi wakati mwingine tena, kutoka ughaibuni hapa Italy, mimi ni Nsangu Kaguta.